Una hekima, kumbe huna hata chembe. A. Eleza muktadha wa dondoo hili. B. Tambua toni. C. Tambua suala kuu katika dondoo hili. D. Jadili maudhui uliotambua kwa kurejelea riwaya nzima. Muktadha wa dondoo hili. Msichana, nilidhani una hekima, kumbe huna hata chembe. Haya ni maneno ya Chifu Mshabaha, anamwambia Mangwasha. Walikuwa ofisini mwa Mangwasha. Hii ni kutokana na kiini kwamba hakupendezwa na posa ya Mrima kukubaliwa na hadi harusi kutayarishwa baina ya Mrima na Mangwasha badala ya posa hiyo kuwa ya Sagilu. Toni inayojitokeza pale ni ya bezo au dharau. Maudhui yanayojitokeza pia ni dharau, maudhui ya madharau au dhulma. Kejeli. Mwanzo, naelewa hakuna hela za kuwapeleka visiwani au ng'ambo kusherehekea harusi yenu. Haya ni maneno ya Chifu Mshabaha akimwambia Mangwasha. Naona mtahitaji Wasamaria kama sisi kuja kuwatoa shimoni. Jizee kama lile mbona laniandama. Huyo ni Mangwasha anamwambia, anauliza ni kwa nini Sagilu alikuwa akimfuata. Toka mbele yangu kwenda, Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ndiyo maana daima mnabaki nyuma kama makoti. Unakaa kuolewa na tajiri msifika dukuduku, kwenda kuolewa na mfano wa mtu kama yule. Kijana fukara kama yule mwenye kula matongo ya macho atakupa nini? Na fukara anayerejelewa pale alikuwa ni Mrima. Wewe umekazana kufuata kijitu kama kile kisicho na mbele wala nyuma. Mtakaa nyumbani mkipanga kuwa na jeshi la watoto au watakao wasaidia. Nawe ukaringa ukamkimbilia kijana yule mpuzi mlevi na ungekuwa malkia, sio mama wa kuombaomba usaidizi. Ungekuwa unaishi katika makasri yanayolindwa na majeshi, sio kwenye magangao kama haya. Maneno ya Sagilu kwa Mangwasha wakiwa nyumbani kwake wakati wa usiku baada ya kula chajio. Sagilu anauliza Mangwasha, mbona hujaniuliza kumtafutia Mrima kazi serikalini? Hapa ni wakati Sagilu alikuwa amefika ofisini kwa Mshabaha. Haya, mpenzi wa Mrima anadhihakiwa kupitia barua yake mbovu isiyozingatia sarufi wala tahajia. Na furaha amini kitumbua. Na hiyo ni dhihaka. Alafu mbona hujaniuliza? Yule ni sawa na kidagaa tu. Anayerejelewa ni Mwamba pale ambapo Sagilu anajigamba kwamba atamshinda. Wewe hufai kuongoza hata panzi kwenda. Sagilu anasema sisi waovu. Basi nenda ukapande juu ya vilele vya milima ya nchi utangaze kwamba serikali ni mbaya. Anayeambiwa hapa ni Mangwasha. Nenda ukamsindikize Lonare kwenda kushindwa uchaguzi, maana kushindwa ni lazima. Maneno ya Sagilu kwa Mangwasha. Mafukara wasio mbele wala nyuma nyie. Wengine vigoli walikuwa wakiwasindikiza watu waliokuwa na umri wa baba zao. Hiyo ni dhihaka. Na inaweza kujitokeza pia kama mbinu ambayo pia huitwa stihizai au bezo. Nadhani umeweza kujifunza. Hadi wakati mwingine, nakuwa na udha wako Bi Kerubo. Zidi kujifunza mengi.
Waite wenzako waweze kusubscribe ili wawe wa kwanza kuarifiwa kila wakati ninapopost video mpya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.